Tunaangalia changamoto nyingine, basi nikaanza kumuuliza Mheshimiwa Sheikh, kuna changamoto yoyote nyingine ambayo inakumba jamii? Akanieleza kwamba kuna madrasa, hapa ina changamoto, imechimbika, inavuja, wanafunzi hawasomi vizuri. Tukamwambia twende tukaione, na mimi nataka kutabaruku. Kwa hiyo tukaja tukaiona, tukasema basi ndio hapa panatosha. Kwa sababu nilimuuliza kama iko nyingine ambayo inajengwa haijamaliza, hakuna. Tukapata hii yenye changamoto, basi tukaja tukaangalia. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana leo kukutana hapa, kwa sababu kuna jambo kubwa tumekuja kulifanya. Tumekuja kuongezea nguvu sisi kama jeshi la polisi, tumekuja kuongezea nguvu jamii katika silaha yao nzima ya kupambana na uhalifu. Kwa sababu sisi jeshi la polisi tunaamini kupitia elimu, kwamba kupitia elimu kila kitu kinaweza kikafanyika. Na ndio maana Afande Inspector General wa Polisi Afande Camillus Wambura alipotuleta sisi wakaguzi shehia, kwa huku Zanzibar ni shehia, kule bara ni kata. Kwa hiyo suala la kwanza ambalo wanakaa wakatusisitiza viongozi wetu, nendeni mkaielimishe jamii. Nendeni mkaielimishe jamii. Na ndio maana tulifanya vikao mbalimbali vya kupeana taaluma na kujengeana uelewa sambamba na kutafuta kuulizia changamoto zilizopo. Hizo changamoto zote zitatatuliwa kwa kupitia nini? Elimu. Kabla ya kutumia taratibu nyingine, kabla ya kutumia nguvu, elimu ndio kitu peke yake ambacho kinaweza kikaleta jamii katika utulivu, kwa sababu wanaofanya changamoto hizo ni binadamu. Na binadamu ukishampa elimu basi atakuelewa tu, na akisha kukuelewa basi atafanya nini? Atafuata katika utaratibu ulioko sawa. Na elimu, jamii yoyote ambayo ina elimu ikawa imepata elimu na kuelimika, basi jamii hiyo itachukia uhalifu. Familia yoyote ambayo imepata elimu na ikaelimika, basi familia hiyo itakuwa haina uhalifu. Kwa sisi jeshi la polisi hatuko nyuma. Tukisikia kama ishi kuna swala lote la husiana na masuala ya elimu, basi sisi ndio wa kwanza kufika pale. Sisi ndio tukakuwa mstari wa mbele. Hatuachi nyuma wananchi, kwa sababu tunajua kila kitu kinawezekana kwa kupitia elimu. Kwa hiyo leo tumekuja kuongezea nguvu katika huo mchakato, katika hiyo silaha yenu ya kupambana na uhalifu. Sisi tunazungumza zaidi uhalifu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika shehia yetu hii ya Mlindo tumepunguza kwa kiasi kikubwa changamoto za uhalifu. Hatuna uhalifu mkubwa, lakini tuna uhalifu ule mdogo mdogo wa katikati, lakini tunashukuru na wenyewe pia tumefanya nini? Tumeweza kuupunguza kwa kiasi kikubwa. Tumebakia changamoto ndogo ndogo hizi za watoto hawa ambao kama hawa wapo hapa, wengine hawapo, basi hizi zinatatuliwa kwa kupitia hiyo elimu. Katika tathmini ambayo nimefanya katika shehia hii ya Mlindo, wakati Mheshimiwa Sheha anafanya mabaraza, ananishirikisha na mimi wakati mwingine, basi nakuwa nikija nakuwa naorodhesha watoto wengi au wengi wanaoletwa pale kwenye baraza la Mheshimiwa Sheha, basi ni chini ya miaka 18, 16, 15, 14. Wale wamefikia hivyo kufanya matukio madogo madogo ambayo sio size yao, ni kwa sababu ya kukosa elimu. Sasa tukawa tunadhani, nasema inawezekana pengine, lakini hata skuli haiko mbali, ni usimamizi inawezekana wa wazazi, changamoto mbalimbali zilizopo, pengine miundombinu wanayoipata, kwa sababu watoto kama hawa kwanza, kawaida kwa utamaduni wetu sisi huku tunapeleka madrasa kwanza. Kwa hiyo pengine labda inawezekana miundombinu sio mizuri ya madrasa, na tukagundua kwamba ni kweli kama hizi hapa changamoto, labda akifika mtoto ile floor imechimbika, anakaa kwenye mchanga, ikinyesha mvua anavuja. Kwa hiyo kuna mvua leo siendi, maana yake anazoea siendi siendi siendi, mwisho wa siku anaingia nini kwenye vitendo vya uhalifu. Kwa hiyo tukasema iko haja sasa ya kutoa msaada kukarabati hili jengo. Tulipokuja kulikagua ili kweli, kuangalia ndani na huko kwenye paa, hali sio nzuri, nasikitisha. Lakini nikasema mimi kama mwanajamii sasa wa Mlindo, sasa nimetolewa huko, nenda kashikiana na wananchi wa Mlindo, mkisha kumaliza changamoto za kihalifu basi msikae kimya nyinyi kama polisi, shirikianeni na wananchi kutatua changamoto nyingine za kijamii ni kama hizi hapa. Kwa hiyo leo tumekuja kukabidhi ile ahadi ambayo niliweka hivi karibuni wakati tumekuja kukagua changamoto. Nilimtaka hapa Mheshimiwa Sheha na kamati pamoja wakae na uongozi wa madrasa hii kuangalia kuna changamoto gani ni hii, basi wakae wamtafute fundi wafanye tathmini ni kitu gani na kitu gani kinahitajika, halafu waniambie. Nashukuru siku ile ile walinipa mrejesho. Kwa hiyo wakaniambia kwamba zinahitajika bati kadhaa na saruji mifuko kadhaa, lakini pesa ya fundi pia nikawaahidi mtafuteni fundi apige makisio bei gani ya kazi yake, alafu mnipe mrejesho. Kwa hiyo nikaletewa yote yale makisio, Na nadhani leo hapa tutakuja kukabidhiana hivyo vifaa. Kwa hiyo vifaa hivi kama nilivyosema, tukisha kuboresha mazingira haya ya madrasa hii, basi watu wasome, vijana wasome. Kilichoko mbele yenu, jukumu lenu nyinyi ni kusoma, sio jingine lolote. Hapa hamwezi kufanya chochote, huwezi kupeleka chakula, huwezi kupeleka chochote kwenu. Wewe jukumu lako ni kusoma na kusikiliza maelekezo ya wazazi na walimu yanasemaje. Elimu ndio silaha ya moyo. Elimu ni silaha ya moyo. Ukishakuwa na elimu, ukawa umeelimika, basi utasema na moyo wako utakupeleka kule kunakohitajika. Elimu isiyo changamoto ya kukupeleka kusiko husika. Hamjakuwa na umri bado wa kupambana na jamii, nyinyi kusikiliza wazazi wanasemaje ili muweze kufika mafanikio. Kwa hiyo tunapomaliza ukarabati wa jengo hili, basi vijana litumike vizuri, tulienzi na tusome. Kazi yetu ni kusoma tu. Mimi nimepata faraja sana kusikia kwamba niliuliza kwamba nikasikia madrasa hii ni miongoni mwa madrasa ambazo zinahifadhisha Qur'an. Ni jambo ambalo lilinivutia sana. Na ndoto siku moja nisikie mwanafunzi wa kutoka madrasa hii basi ameingia katika mashindano makubwa ya dunia yanayofanyika kila mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anatoka madrasa hii hapa, na tutafuatilia sana. Mwenyezi Mungu awajalieni muwe ni wenye kusoma mkaelimika, kwa sababu kusoma tu si kuelimika. Unaweza ukawa na elimu kubwa, lakini elimu yako haileti matokeo mazuri, haikufikishi kwenye lengo la elimu iliyokusudiwa. Kwa hiyo tusomeni kwa kutengeneza hatima zetu.